Ikiwa tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhaan ambao ni shahru siyam wal qiyam wa tilawati al-Quran, shahru al-itqi wal ghufran, shahru as-sadaqat wal ihsan, tujabu fihi ad-da'awat wa turfa'u fihi ad-darajat. Watukufu Islam, ikiwa tunauendea mwezi wa kufunga, mwezi wa kisimamo na kusoma Qur'an kwa wingi, ni mwezi wa watu kuachwa huru na moto, ni mwezi wa msamaha, ni mwezi wa sadaqat, kutoa sadaka, na ni mwezi pia vile vile watu kufanyiana ihsan, mwezi ambao tujabu fihi da'awat, maombi yanaitikiwa katika mwezi huo, waturfa'u fihi darajat, na watu wanainuliwa daraja mbalimbali kwa kutekeleza ibada mbalimbali za qiyam, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka na mingineyo. Na pia vile vile ni mwezi ambao watu wanasamehewa makosa yao. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الناس، أوصي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu yeye sambamba na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhaan ambao ni shahru siyam wal qiyam wa tilawati al-Quran, shahru al-itqi wal ghufran, shahru as-sadaqat wal ihsan, tujabu fihi ad-da'awat wa turfa'u fihi ad-darajat.
Watukufu wa Islam, ikiwa tunauendea mwezi wa kufunga, mwezi wa kisimamo na kusoma Qur'an kwa wingi, ni mwezi wa watu kuachwa huru na moto, na ni mwezi wa msamaha, ni mwezi wa sadaqat, kutoa sadaka, na ni mwezi pia vile vile watu kufanyiana ihsan, mwezi ambao tujabu fihi da'awat, maombi yanaitikiwa katika mwezi huo, waturfa'u fihi darajat, na watu wananyanyuliwa daraja mbalimbali kwa kutekeleza ibada mbalimbali za qiyam, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka na mingineyo. Na pia vile vile ni mwezi ambao watu wanasamehewa makosa yao, ni mwezi ambao watu wanasamehewa makosa yao. Kwa hiyo kufunga kwa ujumla katika mwezi huu au mwezi unaokuja wa Ramadhan kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana: kuzitoharisha nafsi kutokana na mambo mabaya au na tabia mbaya kama vile ubakhili, kibri. Na pia vile vile mwezi huu unatufundisha tabia nzuri sana kama vile subra, upole, ukarimu na mingineyo ambayo yanapatikana katika mwezi huu au mwezi unaokuja wa Ramadhani. Lakini kikubwa zaidi kuliko yote ambayo niliyataja, mwezi huu kunapatikana kitu kinachoitwa uchamungu, na hayo ndiyo malengo ya watu kufunga. Malengo ya watu kufunga ni kupatikana kitu ambacho kinachoitwa uchamungu. Uchamungu ni wasia ambao watu ambao waliopita, na ni wasia wetu pia vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwapa wasia wale ambao waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, kabla yenu nyinyi na nyinyi pia vile vile, ili watu wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo malengo ya mwezi huu au mwezi unaokuja wa Ramadhani ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah alivyosema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, yani furidha alaykum as-siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama vile waliofaradhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu. Lakini malengo makubwa na taalili aliyeleta Allah subhanahu wa ta'ala ni pale aliposema la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kwa maana imekuja kitu taalilia, japokuwa kuna manafi mingine yanayopatikana katika manafi ad-dunyawiya walbadaniya, manufaa ya kimwili na ya kidunia, lakini hayo fa innahu tabau, hayo manufaa mengine ni yenye kufuata tu. Kama lau watu wamefanya utafiti kwamba lau kuna kufunga siku kunapatikana uzima au kufunga kunaleta afya, hayo sisi hatuangalii. Na wengine wakatungia hadithi kwamba fungeni mtapata uzima, hayo hayapo, hayo ni yenye kufuata kama lau yapo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye amesema la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu.
Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala kisha akasema ayyaman ma'dudat, huko kufunga au mmefaradhishiwa nyinyi kufunga masiku maalum, ayyaman ma'dudat. Hii ma'dudat imekuja nakira, ayyaman imekuja ni nakira, na wale watu wa lugha watuambia kwamba nakra wakati mwingine inafidisha qilla, uchache, pamoja na kwamba wakati mwingine inafidisha idhma. Kwa hiyo ayyaman ambaye ni maf'ulu ya as-siyam, kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman, watu watakikana wafunge masiku maadudat ambayo ni machache yenye kuhesabika. Masiku ya kufungwa ni yenye kuhesabika. Faman kana minkum maridhan, na yule ambaye atakayekuwa ni mgonjwa katika nyinyi, au ala safari, au amepatwa na safari, jawabu lake fa'iddatun min ayamin ukhra, kwa sababu yote yamekuja kwa sharti. Kwa hiyo jawabu ya sharti hiyo ni kwamba fa'iddatun min ayamin ukhra, basi watu wafunge masiku mengine. Ikiwa wewe ni msafiri na ikiwa wewe ni mgonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala amekuruhusu kwamba ufunge katika masiku mengine. Kisha akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema wa 'ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wanaoweza, fidyatun ta'amu miskin, kulisha maskini. Kwa sababu aya hii ilipoteremka hapo zamani katika zama za Mtume swalla sallam, ilikuwa mwanadamu ana khiari kati ya kufunga na kutoa fidia. Unaweza ukaacha kufunga lakini ukalisha maskini kila siku, maskini mmoja kwa siku 30, au unalisha maskini 30 ukajitolea fungu lako kwa mwezi mzima na usifunge, au unaweza ukafunga. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa 'ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wanaoweza, fidyatun ta'amu miskin, kuwalisha maskini. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, na mwenye kujikurubisha kwa taa basi ni khairi kwake yeye. Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, lakini mkifunga ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua. Kwa aya hii ilikuwa imeteremka watu wana khiari, ima ufunge ima utoe fidia. Ndio al-Imam Ibn Kathir anasema kuelezea ile aya ya kwanza niliyotaja, yaqulu ta'ala mukhatiban lilmu'minin, anasema Allah hali ya kuwa ametukuka, hali ya kuwa ni mwenye kuwahutubia waumini, min hadhihi al-ummati, katika ummati huu, wa amiran lahum bisiyam, na kuwaamrisha wao kufunga, wa huwa al-imsaku ani at-ta'ami wash-sharab, nako ni kujizuia kutokana na kula na kunywa, walwiqa'i, na kusengenya, biniyatin khalisatin, kwa nia iliyotakata, lillahi azza wa jalla, lima fihi min zakati nufus, kwa sababu ndani yake kuna kutakasa nyoyo kufunga, wa taharatiha, na kuzitoharisha, wa tanqiyataha, na pia vile vile kuzitoharisha, min al-akhlaqi radiya, kutokana na michanganyiko mibaya, wal akhlaqi radhila, na tabia iliyokuwa mbaya, ila akhiri kalamihi, mwisho maneno yake, mpaka mwisho maneno yake. Na aya inayofuata wa ala alladhina yutiqunahu, kama nilivyoeleza, kama qala Muadh bin Kathir anasema hivyo, kama vile alivyosema Muadh radhiyallahu ta'ala anhu, kana fil ibtida'i al-amri, ilikuwa mwanzo wa jambo, man shaa sama wa man shaa aftara, atakayetaka atafunga, atakayetaka atafuturu, wa at'ama an kulli yawmin miskina, Na atalisha kila siku moja miskini mmoja. Wa hakadha rawa al-Bukhari an Salama bin al-Aqwa, na hivyo hivyo ameipokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Salama bin al-Aqwa qala lamma nazalat wa ala alladhina yutiqunahu kana man arada an yuftira, ilikuwa mwenye kutaka kufungua yaftadi, anatoa fidia, hatta nazalat al-ayatu allati ba'daha, mpaka ikashuka aya ambayo inayokuja baada yake. Watukufu Islam, huo ndio upambanuzi wa aya mbili hizi, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Watukufu Islam, kama tulivyoona katika hutuba yetu ya kwanza kwamba masala ya kufunga ni masala ya lazima kwa kila Muislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema amewafaradhishia nyinyi kufunga. Na kufunga kuna mambo mengi na yote hatuyawezi kuyamaliza katika hutuba yetu ya leo, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama lao atatupa umri na uwezo, basi tutakuwa sambamba katika kuelezea baadhi ya mambo yanayofungamana na funga. Lakini katika hayo sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya inayofuata, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, anasema huu mwezi wa Ramadhani ambao umeanza kuteremshwa ndani yake Qur'an, kwa sababu alladhi ni sifa ya mwezi, sifatun lishahr, mwezi ambao umeteremshwa au imeanza kuteremshwa ndani yake Qur'an. Qur'ani mwanzo kuteremka kwake ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhani, kama anavyosema katika aya nyingine, inna anzalnahu fi lailatin mubarak, hakika sisi hii Qur'ani tumeishusha katika usiku mubarak uliobarikiwa. Na katika aya nyingine, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika hii Qur'ani tumeishusha mwanzo wake wa kuteremka katika Lailatul Qadr ambayo inapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, ni hudan linnas, hali ya kuwa ni mwongozo kwa watu, au unaweza ukaitafsiri kwa ajili ya kuongoza watu. Wa bayinatin min alhuda walfurqan, na pia hii Qur'an imekuja kufarikisha kati ya haq, baina alhaq walbatil wa baina alkhair washar, kati ya haq na batil na kati ya khairi na shar. Wa hizbullah wa hizbun nar au harbu nar, na hizbu ya Allah wa hizbu shaitan. Hii Qur'ani imekuja kupambanua jambo hilo. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum, na yule ambaye itakuwa yuko hadhi katika nyinyi falyasum, na ufunge huo mwezi. Hapa panahitaji kidogo maelezo, lakini kwa ufupi kabisa kuna mambo yameelezewa, unaweza ukatatazika ukawa huelewi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza faman shahida minkum ash-shahr, na yule ambaye atakuwa yuko hadhiri katika nyinyi faliyasumuhu, na ufunge. Watu wa balagha wanakuambia kuna kitu kinaitwa al-istikhdam.
Ukisoma katika balagha kwenye milango ya muhassanat au muhassinatul ma'nawiyya, kuna kitu kinaitwa al-istikhdam, kwa sababu anasema faman shahida minkum ash-shahr, na yule ambaye atakuwa hadhiri kushuhudia ule mwezi muandamo, ambaye yuko hadhiri ataushuhudia mwezi muandamo, faliyasumhu, na ufunge. Sasa ufunge mwezi muandamo au ufunge zile siku? Jawabu lake afunge zile siku, kwa sababu ule unaonekana haufungwi. Kwa hiyo maana katika ilmu albalagha kuna kitu kinaitwa al-istikhdam, yani dhamiri hairudi katika kile kitu kilichotajwa. Faman shahida minkum ash-shahra, na yule ambaye atakuwa hadhiri katika nyinyi, yani akaushuhudia mwezi, faliyasumuhu, azifunge hizo siku. Haufungu ule mwezi, zinafungwa zile siku 1, 2, 3, 4, 5. Waman kana minkum maridan au ala safari fa'iddatun min ayamin ukhra. Sasa katika masala ya kufunga na kutokufungua, huu ni ugonjwa upo miaka na miaka, au kuanza leo na bado unaendelea. Lakini muhimu ni mtu kuzisoma zile dalili, ushahidi na kila kitu, kisha ujengee dini yako, uipeleke kwa dalili, sio upeleke kwa kusikia au upeleke kwa mwamko wa watu, waangalia kwamba leo watu wengi wamefunga au wamefungua, basi na wewe wafunga. Hauko hivi wafuata watu, la. Kama tulivyoeleza ni masala khilafia, lakini pia ni lazima usome qarai, dalili, kisha uzifuatilie kwa makini, kisha uanze kuzifanyia kazi. Nitasoma hadithi moja amepokea al-Imam Abu Daud wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim an Abi Bakar ibn Nafi', ambaye Nafi' ni maula an abihi maula Abdullah ibn Umar, an Ibn Umar qala, amesema tara an-nasu al-hilal, watu waliuona mwezi. Fa akhbartu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikampa habari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu waliona mwezi, watu wakina nani? Lakini Ibn Umar asema fa akhbartu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikampa habari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba watu wameona mwezi. Anni raaituhu, na mimi pia nimeuona. Fasamahu, akafunga. Wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu. Ya la, asema anni raaituhu, hakika mimi pia nimeuona. Fasamaha, Mtume akafunga. Wa amara an-nasa bisiyamihi, kisha akawaamrisha watu nao kufunga. Rawahu Abu Daud wa sahahahu. Hadithi hiyo ameipokea al-Imam Abu Daud na amesahihisha. Sasa Muislamu hapa unapata picha gani? Kwamba Mtume Ibn Umar anasema watu waliona mwezi na mimi pia niliuona, lakini nilimpa habari Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fasamahu, akafunga. Wa amara an-nasa bisiyamihi, kisha akawaamrisha watu nao pia wafunge. Kwa hiyo masala ya habari, maadamu mtu ni thika anakubalika na watu, basi unatakikana ufunge. Sasa leo hii watu hawachukui zile kanuni za Kiislamu, wanasema zamani mbona walikuwa watu wanatofautiana. Hebu angalia mambo ya zamani na sasa, kuna tofauti gani? Hii dunia wewe unaiweka mahali gani? Leo nchi nzima, daula ambayo inaaminika, daula kamila, nchi nzima inatangaza kwamba sisi tumeona mwezi. Wewe hutaki kuwaamini watu hao. Tena wakati mwingine ni daula ya Kiislamu. Sasa mtu huamini Waislamu mpaka makafiri wamwambie habari fulani, yeye ndio atazipigia debe na atazikubali. Makafiri leo wanasema Sisi tumekwenda mwezini, tumefanya hivi, kuna michanga kule. Watu wote hawa maskuli wote wanaamini hivi. Wote hawa watu wa maskuli haya wanaamini mambo hayo kwamba Amerika wamefanya vitu kama hivi. Na hawa makurafi pia na wengineo wanaamini hayo, na mashekhe zao pia wanaamini hayo. Lakini kwa sababu Muamerika ndiyo kaenda na ana vifaa na ana mitandawazi, akawaambia watu na watu wakaamini hilo. Lakini Muislamu, daula tukamila, dola ambayo imesimama ya Kiislamu inawaambia kwamba sisi tumeona mwezi, wasema sisi tunataka mwezi wetu upi? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema ni masala ya khilaf, lakini ni lazima uyapime kwa dalili. Ni lipi jambo ambalo lina nguvu zaidi? Kwa hiyo sisi Waislamu ni lazima tushikamane na watu wa kweli, na watu wa kweli, kwa sababu wengi katika mashekhe tuliokuwepo nao ambao wanatawala au wenye mamlaka na madaraka si wa kweli. Mwezi unawezekana ukaonekana ndani ya nchi, lakini wasitangaze kwa maslahi ya kisiasa. Sisi hatuwezi kufuata watu kama hao, na nyinyi mnaelewa wenye mamlaka BAKWATA na mingineyo, mambo mangapi wanakhalifu ya kisheria ambao ni ya wazi, lakini mtu akwambia mimi nafunga na BAKWATA. Ah, nenda na mwezi wako BAKWATA. Lakini Waislamu mnatakikana mfunge na mwezi wa watu ambao wameuona na watu ambao ni wa kweli, kisha tufunge nao. Hadithi hii inatufundisha hivi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema faman shahida minkum shahr, si lazima wewe uone, si hakuna ulazima huo. Hadithi hii mtume kapewa taarifa, kapewa habari, sio lazima. Ikiwa ni lazima kila mtu uone, vipofu hawatofunga tena, na wale wenye macho mabovu hawatofunga tena, watahitaji waletewe habari. Sasa habari za watu kutoka nchi za Kiarabu ambao ni Waislamu wenzetu, mbona hamsitaki kuziamini? Msema oh, kila mmoja na mwezi wake. Watukufu wa Islam, tunakwenda kubaya. Kenya na mwezi wao, Tanzania na wao, Uganda wao, Zambia wao, Namibia wao, kila watu na mwezi wao. Hii si fatawa ya sawa, hii si fatawa ya sawa, ila pakiwa na maslahi maalum. Lakini tukiona maslahi ni umoja, basi ni lazima tufunge na mwezi kwa pamoja. Faman shahida minkum ash-shahra, na yule ambaye atakuwa hadhiri katika nyinyi akaushuhudia mwezi, kwa maana yuko hadhir, hajasafiri, ndio maana yake. Faman shahida minkum ash-shahra, na yule ambaye yuko hadhir hajasafiri, faliyasumu, au funge mwezi wa siku moja mbili tatu. Waman kana maridhan, na yule ambaye ni mgonjwa, au ala safarin, au itakuwa yuko safari, fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikumul yusra, Allah subhanahu wa ta'ala anawatakia nyinyi wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hawatakieni nyinyi uzito. Waltukmilu liddata, na kamilisheni hisabu. Waltukabbiru Allah ala ma hadakum la'allakum tashkurun, na mumkabbiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile ambavyo alivyowaongoza ili mpate kushukuru. Watukufu wa Islam, kufunga kumekaribia. Kwa hiyo katika siku mbili hizi tatu zinazokuja mbele tutakuwa ni wenye kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tujiandae kwa kufurahikia, kubashiria, kufurahi, kupelekeana message za furaha. La baasa kupelekeana message za furaha, kupeana tahnia, kupongezana, ili jambo limethibiti kwa salafi, watu wapongezane bikudumi shahr Ramadhan, kwa kujiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, watu wapongezane kwa message na mingineyo. Sio mambo ya Ijumaa karimu, la, ni mambo ya kupongezana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hilo limethibiti na wala halina wasiwasi. Kwa hiyo Waislamu wajiandae katika mambo hayo na tujiandae katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salat.